Maombi ya uponyaji. Mimi, taja jina lako, ulinichagua kwa jina lako kutoka tumbo la mama yangu, ukanifanya niwepo duniani kwa kusudio lako, ee Mungu. Ukitaka nifuate yale yote ambayo Roho wako Mtakatifu aliyafundisha kwa mitume, manabii na watumishi wako, na kufuata kikamilifu maandiko yako, ndipo nitazipokea baraka na rehema ambazo uliapa kuwapa babu zetu na mabibi zetu katika nchi ile ya ahadi uliyowaahidia wewe mwenyewe, yenye asali na maziwa. Lakini mimi sikuitii vyema sauti ya Roho wako uliyenipa anilinde na kuniongoza katika kila jambo, bali mimi nilifuata akili yangu tu pasipo kusikia sauti yako Yesu wangu, na kuiruhusu nafsi yangu itawale na anasa za kidunia. Nami sasa nimepata na aibu kwa kuugua na mwili wangu, kwa kukosa nguvu kabisa. Ndio maana leo hii najuta dhambi zangu zote mbele zako Yesu wangu, na hasa ninapotazama mwili wako mtakatifu uliotundikwa msalabani, nikiamini kabisa wewe waweza kurejesha tena afya yangu, nikiamini kabisa kwa nguvu ya msalaba huu wewe waweza kurejesha tena uzima wangu, wewe waweza kurejesha tena imani yangu, wewe waweza kurejesha tena furaha yangu, wewe waweza kurejesha tena amani yangu, wewe waweza kurejesha tena kazi yangu, wewe waweza kurejesha tena ndoa yangu, wewe waweza kurejesha tena wito wangu, wewe waweza kurejesha tena familia yangu, wewe waweza kurejesha tena ajira yangu, wewe waweza kurejesha tena biashara yangu, wewe waweza kurejesha tena undugu wangu, wewe waweza kurejesha tena afya yangu. Basi mimi sijajua nataka kurejesha nini katika nafsi na moyo wako. Yesu Kristo mwenyewe kupitia nguvu ya msalaba anarejesha hivyo muda huu na wakati huu. Kuna vitu ambavyo labda unaona havipo ndani ya familia yako. Kwa mfano, labda mwanao ni mlevi. Sasa leo mwambie Yesu, naomba mrejeshee upya mwanangu yule niliyemzaa, yule ambaye alikuwa anasoma vizuri darasani, alikuwa anafanya vizuri kazi yake, namuomba huyo mrejeshe katika hali yake. Huyo ambaye ninaye sasa, ambaye naona ana ulevi ndani mwake, sio yule ninayemfahamu kama mwanangu. Rejesha kila kilichochukuliwa kwake. Sijajua ni kitu gani ambacho kimechukuliwa kwako. Unaweza kuwa ni mke wako, mume wako amechukuliwa, mrejeshe sasa. Ni haki yako kuwa na mwenza wako. Rejesha watoto wako ambao wamepotoka kimaadili, wamepotoka kiimani. Yaani wao hakika wajui Jumapili wala wajui Alhamisi, kama kuna Alhamisi siku ya kuabudu Yesu kwa kanisa hawajui. Wameanguka katika mambo ya kidunia zaidi, mambo ya michezo zaidi, wamemwacha Mungu pembeni. Warejeshe. Wewe unajua kama ni tumbo, kama ni mwanao, basi unashika hata tumbo lako mrejeshe yule ambaye kutokana na tumbo lako. Kama ni baba, kiuno chako mrejeshe, shika kiuno chako hicho, kwa sababu ni ishara kumpata huyo mwanao, ni ishara kumpata huyo unayemwona amekengeuka kwa namna moja nyingine, mrejeshe. Kuna wengine ambao wameondoka hata nyumbani, umejenga, umewasaidia sana, wamekataa hata ile baraka yako, Warejeshe, neema ya Mungu ipo ndani mwao. Rejesha kile ambacho kimechukuliwa pasipo kujua. Neema ya Mungu ipo ndani ya sala hii. Tunaendelea. Naamini wazi kuwa wewe waweza kurejesha tena hata uzima wangu na kunifanya nistahili kuitwa tena mtoto wako. Ee Yesu wangu, ulitenda miujiza mingi na kuponya watu wengi, na hasa wale waliokata tamaa, nami nimekata tamaa. Ninakusihi Bwana Yesu, ninaamini kabisa pindi nitazamapo mwili wako mtakatifu uliotundikwa msalabani, magonjwa yangu yote yanaponywa, laana zote zinaondoka, madhaifu yangu yote yanajengeka. Ikiwa si mapenzi yako niendelee kuugua. Ee Yesu wangu, nakuomba uniepushe na magonjwa na mateso makali na maumivu makali na mahangaiko makali, lakini si kama mimi nitakavyo kwa akili za kibinadamu, bali mapenzi yako yatimizwe leo na hata milele. Amina. Nafanya toba sasa kwa ajili ya mababu zangu na mabibi zangu, yale yote yalikuwa yamefungwa kwangu, ili baraka zangu zizibwe. Kwa jina la Yesu Kristo, nakwenda kuzifungua baraka zangu zote, nakwenda kufungua malango yangu yote, na hasa yale ambayo yamefungwa na watu usiowafahamu. Ninakwenda kufungua malango yangu yote, baraka zangu zote, kwa damu yako takatifu na kwa jina lako takatifu. Baba yetu
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Asante Yesu kwa kunipa mwanga wa kutambua jinsi ya kufungua baraka zangu
Asante Yesu kwa kunipa mwanga wa kutambua jinsi ya kufungua baraka zangu zilizonitenganisha na wewe.
zilizonitenganisha na wewe. Sasa nastahili kuitwa tena mtoto wako,
Sasa nastahili tena mtoto wako.
na mimi naahidi mwenyewe
Na mimi naahidi mwenyewe
kwa ufahamu wa kichwa changu
kwa ufahamu wa kichwa changu kumkataa shetani na mambo yake yote yaliyonifanya maisha kuwa magumu.
kumkataa shetani na mambo yake yote yaliyonifanya maisha kuwa magumu. Nakataa matambiko yoyote
Nakataa matambiko yoyote yaliyofanyika dhidi yangu kupitia mababu na mabibi zangu au ukoo wangu, upande wa baba yangu au mama yangu.
yaliyofanyika dhidi yangu kupitia mababu na mabibi zangu au ukoo wangu, upande wa baba yangu au mama yangu. Nakataa matambiko hayo yote
Nakataa matambiko hayo yote yaliyofanyika kwa majina ya kurithi katika upande wa baba yangu na mama yangu, yaliyofanyika kwa waganga wa kienyeji
yaliyofanyika kwa majina ya kurithi katika upande wa baba yangu na mama yangu, yaliyofanyika kwa waganga kienyeji waliochanja mwili wangu
waliochanja mwili wangu kwa chale mbalimbali, kwa kujua na kutokujua.
kwa chale mbalimbali, kwa kujua na kutokujua. Ninafuta chale hizo
Ninafuta chale hizo kwenye mwili wangu
kwenye mwili wangu ambazo mganga kienyeji amefanya
ambazo mganga wa
Kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa, wewe shetani, nakutangazia sasa kwamba mimi si wako tena. Mimi ni mtoto wa Mungu na ninaitwa kwa jina la Yesu. Na nakuamuru sasa, kila mahali unaposhikilia mwili wangu kwa mtindo wa magonjwa, kuanzia kichwa changu, macho yangu, pua yangu, mdomo wangu, meno yangu, ulimi wangu, kidevu changu, mashavu yangu, masikio yangu, shingo langu, koo langu, mabega yangu, mikono yangu, vidole vya mikono yangu, mbavu zangu, kiuno changu, figo zangu, uti wa mgongo wangu, mgongo wangu, tumbo langu, kifua changu, mapafu yangu, moyo wangu, ini langu, kongosho langu, utumbo wangu, miguu yangu, magoti yangu, mifupa yangu, ngozi yangu, vidole vya mguuni mwangu, au sehemu yote ya mwili wangu, ninaitisha nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu kutoka mkono wa kuume wa Mungu Baba kuteketeza kila kifungo cha magonjwa ndani mwangu alichokihifadhia shetani ili kunikosesha raha, ili kunikosesha amani, ili kunikosesha riziki zangu, ili kunikosesha furaha, ili kunikosesha familia. Sasa ninapanda mbegu, mbegu ya utawala wa Mungu kiroho na kimwili ndani mwangu. Ninapanda mbegu ya nguvu ya afya njema ndani mwangu. Ninapanda mbegu ya muujiza wa Mungu ndani mwangu. Ninapanda mbegu ya kila kitu ninachokitamani kikapatikane. Ninapanda mbegu ya ushindi katika kila nitakaloliendea. Ninapanda mbegu ya mafanikio katika kila nitakaloligusa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo nitakase sasa. Damu ya Yesu Kristo nitakase sasa. Damu ya Yesu Kristo nitakase sasa. Damu ya Yesu Kristo ikanitakase na maovu yote sasa. Damu ya Yesu Kristo ikaniondolee na maovu yote sasa. Damu ya Yesu Kristo ikaniondolee na maovu yote sasa. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu yangu sasa. Kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu uliofungwa kwa nguvu za dunia za ushirikina narejesha kwangu sasa. Kwa jina la Yesu. Biashara yangu iliyofungwa kwa nguvu za dunia za ushirikina narejesha kwangu sasa. Kwa jina la Yesu. Nyota yangu iliyofungwa kwa nguvu za dunia za ushirikina narejesha kwangu sasa. Kwa jina la Yesu. Familia yangu iliyofungwa kwa nguvu za dunia za ushirikina narejesha kwangu sasa.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina, narejesha kwangu sasa.
Basi twende mbele za Mungu. Hebu rejesha yale yote ambayo unajua yamefungwa kwenye maisha yako. Nenda mbele za Mungu, omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunarejesha kila kilichofungwa katika maisha yetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rejesha kila kitu ambacho unajua kimefungwa kwenye maisha yako, kimefungwa kwenye madhabahu za asili, kimefungwa kwenye madhabahu za miungu mingine, kimefungwa mahali popote kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunarejesha afya zetu zilizoibiwa katika madhabahu za asili, zilizofungwa kwenye madhabahu za asili, katika jina la Yesu Kristo. Ramashanda rabosaka, ramashanda rabosanda, ramashanda rabosaka. Nyota zetu zilizofungwa na nguvu za wachawi na waganga, nyota zilizofungwa na nguvu za miungu kwenye madhabahu za asili, kwenye madhabahu za ushirikina, kwenye madhabahu za nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, rejesha, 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 rejesha. Ramashando, Ramashanda, Ramasaka, Ramashanda, Roboshanda, Ramasaka, Ramashanda, Raboko, Ramashanda, Ramasako, Ramashanda, Ramasanda. Tunarejesha, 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 tunarejesha hali zetu za uchumi, kazi zilizofungwa, biashara zilizofungwa, afya iliyofungwa, rejesha.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunarejesha kila kitu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yes, yes, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Robo shanda Ramasanda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kilichofungwa, kila kilichofungwa, kila kilichofungwa, kila kilichofungwa, tunarejesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ramashako, Ramashanda Rabako, Ramashanda, Ramashako Robo, Ramashanda Rabako, Ramashanda Rabako, Ramashanda. Baraka zilizoibiwa, baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako, rejesha, rejesha hizo baraka, rejesha hizo baraka kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Nyota yako iliyofungwa, baraka zilizoibiwa, baraka zilizoibiwa, mafanikio yako yaliyoibiwa yarejeshwe, yarejeshwe. Robo saka, Ramashanda Rabako, Ramashanda Rabako, Ramashanda, Robo Sakanda Rabako, Ramashanda, Ramashanda Rabako, Ramashanda Rabako. Rabasaka, familia yako, watoto wako waliofungwa kwenye madhabahu za miungu mingine, za miungu mingine, ikatolewa sadaka na kafara na kwenye hizo madhabahu, rejesha hiyo familia, rejesha hiyo familia, rejesha hiyo familia, rejesha hiyo familia kwa Mungu aliye hai. Ramashako, turamashanda rabako, tunajing'oa kwenye hizo madhabahu za miungu mingine, tunaondoa nafsi zetu zilizofungwa kwenye madhabahu za miungu mingine, afya zetu zilizofungwa kwenye madhabahu za miungu mingine, biashara zetu, kazi zetu, uchumi wetu, huduma zetu. Ramashando robo saka, Ramashanda, Ramashando robo saka, Ramashanda, mafanikio yetu yaliyofungwa kwenye madhabahu za miungu mingine tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Masomo ya watoto, masomo kwenye familia yaliyofungwa kwenye madhabahu za miungu mingine, akili zilizokamatwa tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha akili zetu zilizokamatwa, tunarejesha fahamu zetu zilizokamatwa kwenye madhabahu mingine. Robo saka, ramashando, ramashanda rabako, ramashanda rabako, tunavunja, tunavunja hizo roho zilizoshikilia maisha yetu, tunazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia maisha yetu, achia afya zetu, achia fahamu zetu, achia fikra zetu, achia uchumi wetu, achia baraka zetu, achia afya zetu, achia maisha yetu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Achia hiyo mahusiano, achia hiyo ndoa, achia watoto, achia hiyo familia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka tena, huna mamlaka tena. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Achia afya yake, achia uchumi wake, achia nyota yake iliyofunga. Anafanya biashara hapati faida, anafanya kazi hapanishi cheo. Achia nyota yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia hiyo nyota, achia hiyo nyota, achia hiyo nyota, achia hatua za maisha yake, achia nyayo za miguu yake uliofungwa, nyayo za miguu yake uliofunga, achia hiyo madhabahu ya nyumbani kwao kwa damu ya Yesu. Tunavunja hiyo madhabahu, tunakataa, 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 tunakataa. Achia hatua zake na nyayo za miguu yake kwa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maendeleo yake, hatua zake za kiuchumi, za kiroho, za kimaendeleo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Robo saka, ramasanda rabako, ramasanda rabako, robo sanda ramasando, ribo sanda rabako, ribo sanda. Roho ya uchungu ndani yake iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa. Roho ya uchungu, shina la uchungu ndani yako, roho ya uchungu na huzuni, iachie nafsi yako, iachie maisha yako, iachie nafsi yako, iachie maisha yako. Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya kukataliwa ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, achia maisha yake, achia maisha yake, uchungu wote na huzuni ndani yako, uachie maisha yako kwa damu ya Yesu. Rejesha amani yako, rejesha furaha yako, rejesha amani yako, rejesha furaha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, nakabidhi nafsi yangu, roho na mwili wangu katika madhabahu yako takatifu kwa njia ya sadaka na misa takatifu inayoadhimishwa katika hii madhabahu, kwa njia ya sadaka naenda kukutolea na utoa moyo wangu na familia yangu na ndugu zangu na wakabidhi kwenye madhabahu hii. Kuanzia sasa, unaposhuka kubadilisha mkate kuwa mwili wako, kubadilisha divai kuwa damu yako, badilisha maisha yako, badilisha familia yako, badilisha ndugu zangu, badilisha kila kitu katika maisha yangu kikawe chema kwa utukufu wa jina lako. Amina.